Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Nikukumbushe kitu kimoja, jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, pasipo kusahau kubonyeza alama kengele itakayokujia ili kuungana sambamba nasi kila tunapoweka video hewani. Habari kubwa kwa sasa nadhani wengi tunafahamu katika entertainment industry, yani katika ulimwengu na kiwanda cha burudani, ni issue ya Rayvanny na WCB. Ni issue ambayo imezungumziwa sana kuanzia usiku wa kuamkia leo, lakini kadri kunavyozidi kucha inazidi kuwa kubwa zaidi. Ukubwa wa hii issue inatokana na busara ambayo anajaribu kuitumia Rayvanny, lakini waja, wadau na wajuba wanazidi kufahamu ni nini kinachoendelea. Na moja kati ya kitu ambacho kimekuja kutoa mashaka makubwa zaidi ni Zari the Boss Lady. Nadhani wengi tunafahamu kwamba huyu ni baby mama wa Diamond Platnumz ambaye Mungu aliwajalia kupata watoto wawili, akiwemo Tiffah pamoja na Prince mwenyewe ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuwa ni sehemu ya furaha ya familia ya Diamond Platnumz. Mbali na kuwa mabebi mama wake, lakini ni rafiki wa karibu wa Diamond Platnumz kama yeye mwenyewe Zari anavyothibitisha mara nyingi. Sasa ameenda kinyume, ni kama kaamua kumchana hivi mzazi mwenza kutokana na issue ambayo ameifanya kwa Rayvanny. Kiuhalisia ni kama hajakubaliana na namna ambavyo Rayvanny anakuwa treated under WCB. Ni moja ya vitu ambavyo tuseme vimetizamwa na watu wengi sana, na wengi wamejaribu kwenda nje ya box na kufikiria mambo mengi kidogo juu ya hiki ambacho amekiweka Zari the Boss Lady. Zari alichokiandika ni kwamba yeye amesema ni kama Rayvanny hivi ana sauti nzuri mno na anaimba sana, sema tu hapati promotion ya kutosha. Ukimsikia baby mama wa Diamond Platnumz alichokizungumza, ameweka wazi kabisa akiwa anasikiliza ngoma ya Rayvanny I Miss You, ambaye baada ya kuweka hiyo nyimbo akasema, to be honest this guy has a nice and beautiful voice, kwamba ana sauti nzuri nzuri mno na of course anajua kuimba. Anasema that this guy gave a serious promotion, yani kwamba hivi ni kweli huyu mwamba anapewa promotion ya kutosha. Na miongoni mwa kitu ambacho anasema Rayvanny angepewa promo ya kutosha na record label yake, huenda asingekuwa hapa alipo sasa. Sasa wengi wametafsiri kabisa kwamba hapa Zari ni kama kamua kumchana Diamond Platnumz kwamba tofauti na wasanii wengine wanavyopewa promo za kutosha, Rayvanny hajapewa promo hiyo, na hii iko wazi kabisa ukiangalia namna ambavyo amekuwa akiishi pale, post ambazo zimekuwa zikipita, tofauti na Zuchu akiachia ngoma ama akiachia wimbo Mbosso Khan. Lakini kwa Zuchu Diamond alishaweka wazi kabisa na alisha clarify kwamba ni msanii pekee wa kike aliyopo katika record label, na ndio maana anawekeza, anatumia nguvu kubwa zaidi kwenye kumpromo Zuchu kwa sababu yeye ni mwanamke pekee, hivyo dunia inatakiwa kumuona. Kama tunavyojua Women's Fest, wanasema ladies first bana. So Diamond Platnumz na yeye ameamua kufunguka wazi kwamba kuna uwezekano mkubwa wa yeye kumpa promo zaidi Zuchu kuliko wasanii wengine wa kiume kutokana na uhalisia kwamba yeye ni mwanamke. So kitu kikubwa ambacho Zari amemchana Diamond Platnumz ni wazi kwamba hafurahishwi na kile ambacho kwa namna moja ama nyingine kimekuwa kikitendeka kwa Rayvanny, huku yeye akiamini kwamba Vanny Boy Rayvanny anastahili promotion kubwa zaidi ya hii anayoipata kwa sasa. Wengi wametafsiri kwamba je, huenda mahusiano ya Zari na Rayvanny yamekuwa karibu zaidi kuliko ya Diamond Platnumz pamoja na Zari, jambo ambalo asilimia kubwa ya watu wamelipinga vikali kwamba Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz ni watu ambao wana mahusiano makubwa na hawawezi kutenganishwa na jambo kirahisi, kwa sababu tayari wao ni familia, ni watu ambao wameshaungana na wana sehemu kubwa zaidi ya kufurahi na kuenjoy pamoja, kwa sababu kiuhalisia tukimzungumzia Zari the Boss Lady na bwana Diamond Platnumz Chibu Dangote tayari wameshakuwa na uhusiano wa damu kabisa. Hata wao wakichukiana, hawa watoto lazima waje wawaunganishe. Lakini Rayvanny ni familia ya WCB na alikuwa familia kubwa kabisa ya Zari the Boss Lady, kwa sababu ni sehemu ya familia ambako mume wake amekuwa akifanya kazi, mume wake akiwa akiongoza kampuni hiyo, na mpaka sasa ilipo kwa sasa mzazi mwenza ndiye ambaye amekuwa akisimamia. So kuzungumza ukweli wakati mwingine ni vizuri zaidi kuliko kushadadia mambo hata kama hayako vile yalivyo. Kwa mfano, kuna issue ambayo ilienea sana kipindi ambacho wanasema Vanny Boy anatakiwa kuondoka WCB, ni kwamba alinyang'anywa gari aliyokuwa akitembelea, kwamba aliambiwa, alipigiwa simu arejeshe gari. Mwamba alirejesha, hakuwa na gari tena, akawa anatembelea, inavyosemekana akawa anatembelea gari za kampuni mpya ya betting ambayo aliingia nao mkataba. Lakini pia sambamba na hilo pia, baada ya PMBet, Mwamba akaamua kununua ndinga mpya V8 brand new, moja kati ya gari za heshima kabisa, brand new V8. Ni Toyota moja matata kabisa, amenunua hivi karibuni na watu walimpongeza kutokana na hilo, na hapa ndipo watu wakaja kufikiria kwamba huenda kweli Mwamba alinyang'anywa ile gari aliyokuwa akiitembelea na ndio maana akaamua kujichanga kununua ya kwake. Sambamba na hilo, kununua gari kubwa ya kifahari, siku mbili zimepita, siku mbili tatu, anakuja kuondoa utambulisho wake katika ukurasa wa Instagram. Ile biography yake inasomeka kama ni CEO wa Next Level Music na C signed under WCB. Hapa inazidi kuinua ule uvumi wa kwamba jamaa kaondoka WCB na stuff kama hizo. So hapa inakuja kuthibitisha dhahiri kwamba tayari ameshaondoka. So Zari kaamua kumchana baby baba bwana kwamba oya, shtuka mwanangu, huyu jamaa hapewi promo ambayo anastahili, ni mtu ambaye anaimba sana. Na of course alichokizungumza Zari unaweza ukasema yuko right for some percent, kwa sababu uthibitisho uko wazi. Rayvanny ni miongoni mwa kijana ambaye anaongoza kwa records akiwa ndani ya nchi ya Tanzania, lakini pia ndiye mshindi pekee wa BET kwa nchini Tanzania, lakini pia ni Mwafrika wa kwanza kuperform katika jukwaa kubwa la MTV EMA, lakini vile vile ni mbongo wa kwanza kufikisha wimbo wake kwenye golden nini ile inaitwa golden plaque kule nchini Marekani, lakini pia ni msanii wa kwanza Afrika Mashariki kuingia katika Golden Club ya Boomplay kufikisha streams milioni 100. So utakuja kugundua ni kwamba ana watu wanamfuatilia, anastahili kuwa sehemu kubwa zaidi ya aliyopo, lakini huenda ni ile humbleness ya kwake Mwamba, alihitaji kuwa humble kwanza, kusubiri muda sahihi ndio aondoke WCB. By the way, kuondoka kwenye record label si kesi wala si kosa na wala si uadui, kwa sababu tumeona na kushuhudia watu kibao wakiondoka katika record label tofauti tofauti, lakini maisha yamekuwa yakiendelea na stuff kama hizo. So nini sifa ama nini siri ya Mwamba Rayvanny ama Vanny Boy kuondoka katika record label ya WCB na bado akaendelea kuwa na furaha na bado akaendelea kusimama katika mziki wake pasipo kuyumbishwa? Tunafahamu kabisa changamoto ambayo aliipitia mtu kama Richard Mavoko kipindi ameondoka WCB. Wengi tunafahamu aliacha account ya YouTube mpaka saizi akaanza upya kuiraise Billionaire Kid mpaka ilipofikia sasa. So utakuja kuona ni hustling za muda mrefu kidogo. Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao naye kazungumza kwake mengi, sipendi niyarudie, lakini ni uhalisia kutokana na namna ambavyo walikuwa wakiishi. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Ungana nami sambamba kwa kuacha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Zari the Boss Lady kaamua kumchana uwazi kabisa baby baba wake kwamba promo alokuwa akipewa Rayvanny WCB ama anayopewa haiendani na kitu kikubwa anachokifanya. Maoni yako, je, Zari yuko sahihi ama hayuko sahihi? Comment yako ndio itakayotoa majibu. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV with you everywhere.